Msimamo wa kundi D katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana ya michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika, unaendelea kulegea kwa upande wa klabu ya Yanga, na sasa inashika nafasi ya pili ikiwa na point 7 nyuma ya klabu ya US Monastir, wao wakiwa na point 10, wakati TP Mazembe wakiambulia kichapo siku ya jana cha bao 1-0 kutoka kwa US Monastir ambao ndio wanaongoza kundi hilo na kuwafanya TP Mazembe kushika nafasi ya tatu wakisaliwa na pointi zao 3, huku Bamako wao wakiwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 2. Hii ni mara baada ya mechi ambazo zimechezwa siku ya jana ambapo Yanga alibuka na ushindi wa bao 2-0, huku dalili zikionyesha wazi kwamba anahitaji ushindi wa mchezo mmoja tu katika michezo iliyosalia ili kuweza kutinga robo fainali. Pamoja na ushindi huo, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi yeye amepeleka lawama kwa wachezaji wake wawili, mmoja akiwa ni Azizi Ki, ni katika kile ambacho anaamini kuwa hakuwa katika kiwango ambacho alikuwa anahitaji kumuona nacho, lakini pia akimlaumu kwa ubinafsi mchezaji na mfungaji wa bao moja katika siku ya jana Fiston Mayele, akisema kwamba alikuwa ni binafsi kwa sababu kuna nafasi ambazo zilipatikana na yeye hakuwa katika nafasi nzuri ya kufunga, lakini wenzake walikuwa katika nafasi ya kufunga na hakuwapa. Yote kwa yote, wananchi sasa wamesherehekea ushindi huo wa siku ya jana na sasa wanasubiri mechi zinazofuata. Moja ni marudiano kati yao na Monastir, lakini nyingine watalazimika kusafiri kwenda Lubumbashi huko kwa ajili ya kucheza na klabu ya TP Mazembe. Kwa hivyo kwa upande wa wananchi pia na wao wana sherehe. Milioni 10 sasa siku ya jana tena zimeelekea kwao, zile ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.